Nimepita huku kwenye peji ya Pepsi kwenye Instagram huku kwenye hii posti ambayo ya mwisho ambayo Pepsi wameiposti na siku kama 4 mpaka leo, kwenye comment section hapa utacheka. Watu wengi kweli kweli wamekuja na kumsakama sana Diamond Platnumz, na nimetoka kuletea tetesi kwamba inawezekana Diamond Platnumz mkataba wake na Pepsi watu wanadai kwamba eti umevunjwa. Watu wanadai umevunjwa kwa sababu wanadai kwenye bao yake hakuna kuwa yeye ni ambassador wa Pepsi. Unaona bwana, amebakiza tu yeye ni ipo tu yeye kwamba yeye ni ambassador wa Serengeti na Pepsi ile haipo kwa mujibu wa watu wanadai ameiondoa. Sasa hapa nimepita kwenye page ya Pepsi hapa nikakuta comment za watu kwenye post ya mwisho wa Pepsi. Kama huyu hapa anasema, habari, tunaomba kuanzia leo kampuni yenu itoe tamko rasmi la kuvunja mkataba na msanii Diamond Platnumz kwa sababu ni miongoni mwa wasanii wanaoonesha uungaji mkono wa matendo yanayoonekana kwa wananchi sio mazuri. Anasema iwapo kampuni yenu ya Pepsi haitachukua hatua hiyo mara moja, tutahamasisha Watanzania zaidi ya milioni 60 kuacha kutumia bidhaa zenu za Pepsi, kwani hatua ya kuendelea kushirikiana naye itatafasiriwa kuwa nyie pia mnamuunga mkono. Huyu akaja akasema, hey dia, nina issue nataka nikufunze, huenda ukaipenda na ukaja kunishukuru baadaye. Njoo WhatsApp tuwasiliane. Okay. Kwa sababu kwamba tunapenda sana bidhaa zenu jamani, lakini sisi kama wananchi wa Tanzania tunataka mumtoe Diamond Platnumz kama ambasada wenu, kwa sababu ana support ambako wananchi hawasapoti. Anasema kwamba tunaomba sana ili tuendelee kutumia bidhaa zenu, mtoeni haraka huyo mtu na mtoe tamko rasmi la kumtoa. Mwingine akasema kwamba msisahau maombi ya wateja wenu. Anasema hatumtaki Diamond Platnumz, msije mkaleta lawama baadaye. Mwingine akaja akasema kwamba kama hawasikii wadau tugonge Coca-Cola tu. Huyu akaja akasema Diamond Platnumz must go. Huyu anasema terminate your contract with Diamond Platnumz, otherwise we will not buy your products. Huyu anasema kwamba here hi Pepsi, anasema mi ni mtumiaji mkubwa wa Pepsi, lakini tunataka balozi wenu Diamond Platnumz mumtoe kwa sababu sio familia tena. Yeye anasema mkitaka tuendelee kuwa wateja wenu mtoeni Diamond. Huyo akaja akasema kwamba hatutaki Pepsi wamvue ubalozi Diamond Platnumz kimya kimya, tunataka pia mtoe tamko. Huyo akaja akasema Coca-Cola kinywaji pendwa, hatumtaki Diamond. Huyo anasema Watanzania wakikuchukia wanakuharibia kila mahali.